Hali gani mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wakazi wa eneo la Manzese Uzuri Sweet Corner jijini Dar es Salaam wamesema ujenzi wa barabara wa mtaa huo unaoendelea umeonyesha usikivu wa serikali kwa wananchi wake, kwa kuwa ni siku nyingi wamekuwa wakiomba barabara hiyo ikarabatiwe na sasa kilio chao hicho kimesikilizwa. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema barabara hiyo kwa muda mrefu imeleta usumbufu na uharibifu wa vyombo vya moto kutokana na kuwepo kwa mashimo makubwa ambayo yalikuwa yakikwamisha magari ya huduma za dharura kama ya kubebea wagonjwa na zimamoto kushindwa kupita katika kipindi cha mvua.
Kwa barabara hii nadhani hatua tuliofikia ni ya mwisho. Nadhani kama wiki mbili moja huko mbele labda tunaweza tukawa tushakamilisha zoezi hili. Haya, tunajenga kwa kiwango kikubwa sana. Nadhani hii barabara ni miaka 100 na bila kuwa na matatizo yoyote, kwa sababu tunakwenda kwa vipimo na maabara zetu zinaruhusu kwamba tunapoendelea tunaruhusiwa na maabara.
Bwana, barabara zamani sana ilikuwa na mashimo mengi sana, tulikuwa hapa na hapo napata pancha, abiria afiki kwa wakati anataka yeye. Ni watu ama wenye magari, wenye pikipiki na wenye bajaji, na vile vile pia miguu nao vile vile wanapata utembeaji mzuri.
Imepigwa sana kelele sana, kwa sababu mara kwanza walikuja wakaweka mikokoto ikashindikana, wakatoa mifuko, ilikuwa mara ilikuwa mingi sana barabarani. Wamejaribu kutoa lakini wapi, imeshindikana, barabara ilikuwa haitengenezeki. Lakini sasa hivi kidogo nafuu, itatusaidia sana.
Tuendelee na Kurasa kwa hili. Agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli la kuitaka Wizara ya Ardhi kumaliza mgogoro baina ya mamlaka ya viwanja vya ndege na wananchi wa kata Shibula jijini Mwanza limefika hatua za mwisho ya kufanyika kwa tathmini. Kauli hiyo ya serikali imetolewa na Naibu wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Angelina Mabula, ambaye amesema amekutana na Waziri wa Uchukuzi na kukutana na timu ya mawaziri 8 ambao waliagizwa na Rais kuchunguza mgogoro huo, na makubaliano waliofikia kwa sasa ni kuendelea na tathmini ili kutambua wanaostahili kulipa fidia hizo ili walipe kwa kuzingatia sheria zinavyoelekeza na kuwataka wananchi kuwa watulivu.
Wananchi wale sasa watapewa fidia yao. Ni kweli wamevamia, ni eneo la serikali, lakini serikali yenyewe pia ilijisahau, haikuweza kulinda mipaka yake. Kwa wananchi akawa wamekaa mle kwa muda mrefu sana. Matokeo yake sasa namna ya kuwaondoa, na kile kiwanja kinatakiwa kiwe kiwanja cha kimataifa, kina masharti yake. Tusipotimiza hayo, manake hatuwezi kupata kiwanja. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akikazania sana miundombinu ya viwanja vya ndege na nini, ili pengine kupanua fursa za utalii na pengine mambo mengine ambayo ni ya kukuza uchumi. Kwa hiyo wale watu itabidi waondoke kwenye yale maeneo na serikali itawalipa kiasi cha fedha kiasi ili waweze kupata maeneo mengine. Sasa kwa sababu hili bado liko kwenye mchakato, linafanywa mchakato, ni lini watalipwa, nadhani waendelee kuwa na subira kwa sababu limeshafikia hatua nzuri, na mimi nafurahi kwamba likishakwisha, nadhani zile kelele zote zilizokuwepo, hujuma na nini, pengine hata loko akifanya hujuma hizo, nadhani wataona kwamba walikuwa wanaharakisha tu mambo. Mambo yanatakiwa yaende katika utaratibu ambao ni mzuri, utaratibu ambao unazingatia pia sheria, kanuni na taratibu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya madereva bodaboda na bajaji eneo la Mbezi stendi jijini Dar es Salaam wameomba eneo la maegesho la vyombo vyao vya usafiri kwa kuwa kwa sasa hawana eneo maalum la maegesho, hali ambayo inawasababishia usumbufu. Wakiongea na Kurasa, madereva hao wanaotoa huduma ya usafirishaji abiria wamesema wanapata changamoto ya kukosa abiria kutokana na eneo wanaloegesha usafiri wao lipo mbali na barabara ambako wateja wao wengi wanashukia kutoka kwenye mabasi ya daladala.
Yaani kwamba dada yangu sometimes unaenda sehemu bei ambayo tofauti, yaani mradi tu yani mambo yaende sawa, ubaki na bajaji basi. Maana usipoenda ndio hivyo unakosa hesabu, bosi anachukua chuma chake, ukija hapa kijiweni wana ndio kama hivi, ukiombaomba wakuungia hawataki. Sasa hivi tunapaki bajaji kule juu kule, umeona? Kwa hiyo abiria anashuka hapa, kumshawishi abiria mpaka ukachukua bajaji kule juu nusu saa imeisha.
Cha kufanyika ni kwamba haya mabasi yatafutiwe sehemu pa kukaa, sehemu nzuri, endapo na sisi tutakuwa tunaonekana, endapo kimpata mteja inakuwa rahisi kukuamini. Hapo unaweza ukamchukua sikuamini, kwa sababu bajaji saa nyingine unakuta tunaficha huko.
Tunapaki barabarani, daladala hapo hapo, parking hamna. Sasa kama sisi ambao tuna mabasi yanayoshusha mabasi ya mkoani, sisi ndio tulikuwa tufanye, yani sisi biashara sisi tupate sehemu ya parking, kwa sababu mabasi yanashusha hapa hapa hapa. Umeona kama sasa hivi barabara ikiendelea kutengenezwa hapa, bajaji tunaweka pale juu, umeona kule juu kule. Wao mtoe abiria huku umpeleke kule juu, hawezi kwenda.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Usikose kutuandikia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Oliver Nyeriga. Asante kwa kuichagua EATV pekee.